Tazama jiji hilo, moja ya jiji kubwa zaidi katika nchi ya Tanzania, na ndiko ambako unapopatikana uwanja wa CCM Kirumba ulioko maeneo ya Nyamagana, lakini uwanja ambao upo karibu kabisa na viwanja vya furahisha. Pamba Jiji na wanawaalika Mbeya City kutoka kule jijini Mbeya, na alama tatu za hapa zina maana kubwa kwao. Waamuzi wako hapo, Isahaka Mwalile kutoka Dar es Salaam. Ne kikosi cha Pamba Jiji ambacho kimeanza kama kawaida, Yona Amos yuko hapo, na hawa ni Mbeya City, washambuliaji wawili, viungo wa nne, uwe nje ama ndani ya Jamhuri tukufu ya Muungano wa Tanzania, na kusalimu sana na karibu sana kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Sisi Baraza, kocha mkuu wa kikosi cha Pamba Jiji, huyu ni Salma Yanga, na yeye akiwa anaisimamia ama kukisimamia kikosi cha Mbeya City. Imewekwa cross ya ndani kule, amekwenda ameondosha kwenye hatari, bado nafasi tena, piga jichute pale, amekwenda babatizo, umekwenda nje. Baraka mara nyingi. Hii hapa ya kwanza ilimiminwa cross ya ndani, akikataa Kenneth Kunambi, kaituliza ile Baraka mara nyingi. Wakiondoka Eliud Ambokile amepita pale pale katikati yao, amewekwa chini. Ni faida wanaofaidika Mbeya City. Tazama hii, alikuwa anatamani apite katikati yao aende zake. Oh! Wameandika bao la kwanza Mbeya City, wakiushindilia mpira kwenye nyavu. Huyu ni Eliud Ambokile. Tazama namna ambavyo ilikuwa wakati amechezewa madhambi, akaanza haraka haraka. Eliud Ambokile akamchungulia mlinda mlango na akausukuma mpira kunako net. Wakibaki mpira mmoja wa ndani ameukataa Yona Amo, yule ni Amos Charles, ikiweka tena ndani kuliko kapa, kichwa umepaa, imekubali tena, piga shuti la chini chini, amekamata mlinda mlango, umekuwa mwepesi cha mtoto hiyo hapo haukuwa. Wakijaribu tena kutafuta bao Mbeya City, Baraka mara nyingi ameweka cross ya ndani kule, Bwana Hamis, tazama hii, alikuwa amepita Baraka mara nyingi akaweka cross ya kubembeleza, mpira ambao ulimgusa. Ni dakika 1710 akifanya saves 43, penalty moja amesevu, kiruhusu mabao 17, clean sheet zake 8. Leo hapa ameruhusu bao lake la 18 kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara msimu huu. Wakati huo huo, Eliud Ambokile anabaki kuwa shujaa aliyeutenga ubao mabao katika dakika 45 za kwanza, timu zote mbili zikiwa tayari zimerejea dimbani na ndivyo ambavyo zinaanza kwa mara ya pili. Salamu alaikum popote pale ulipo. Amezungusha mpira ndani kuliweka mpira ule umekwenda nje. Mwita Zabona Mayombya, wote wameingia kipindi cha pili. Amemwacha wa kwanza, wa pili na mkomba tena. Pasi nzuri kwa Abdullah Yonta Kamara, ni cross ya ndani, ile mpira umepita ule. Ama ametengeneza Pamba Jiji. Tazama hapa, alipita pale pale Zabona Hamis Mayombya akamwekea Abdullah Yonta Kamara, amegeuka na amepita pale pale, amewekwa mpira ndani, amekwenda vizuri. Mlinda mlango Yona Amos ilikuwa juu wakati ambao alikuwa anamtafuta Wile Mwani. Wacha tuone, umewekwa mpira wa ndani kule, nafasi Eliud Ambokile amekwenda chini mwenyewe. Tazama hii iliwekwa ndani, alichokuwa na laumu pale, anaopetipeti anaopaka mafuta Zabona Hamisi Mayombya amepita cross ya ndani kule, mpira umekwenda juu. Hapo ball dancer Zabona Hamisi Mayombya alikwenda akawakomba, akawapaka mafuta na akaweka cross ya ndani, lakini mpira ambao wamecheza kwa utulivu mkubwa, akiutoa nje. Ametoka mlinda mlango na ameushika mpira, amempa kadi ya njano, amempatia kadi ya njano. Tazama hapa, ulikuwa ni mpira mrefu, mlinda mlango akatoka, yuko nje na akaucheza Hashim Musa. Nzuri wa mipira hii Ameweka mpira ndani kule, umepita ule. Hiyo hapo Pauline Kasindi. Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba ulimgusa mkononi. Ameanza na kona fupi, imewekwa cross ya ndani, gonga pa kichwa kule Samuel Anti yule. Mpira wake umekwenda nje. Ameshaweka mpira moja mrefu ndani kule, ametokea mlinda mlango ameupangua mpira ule. Hii ni benchi la ufundi la Mbeya City wakiwa wanazungumza mawili matatu, nini wanaweza kufanya. Acha tuone zitakuwa njema kiasi gani kwa Mbeya City ama kwa Pamba Jiji. Amepita na mpira wa ndani Saidi Naushad. Amekwenda tena cross ya chini chini kule, mpira umejaa katika kamba. Bao la pili, yule yule Eliud Ambokile anaiandikia Mbeya City bao la pili, ukiwa ni moja ya mpango mzuri sana. Tazama hii, aliwekewa kwa mara ya pili Saidi Naushad na akatembea nao pale pale, akaweka cross ya chini chini, ilikuwa inatambaa kama nyoka anakonda katika msitu wa Amazon, na akaimalizia akaitosa kunako neti. Eliud Ambokile akawaambia, nimezoea sana kufanya kazi kama hizi, na hapa naendelea kufanyaga kile ambacho anafanya mara zote. Mwashinga James, mpira mrefu ambao ameseti Abdullah Yonta Kamara amekwenda chini, ameuchapa mpira kibao akiusindikiza ndani. Yona Amos ametokea na ameudaka mpira ule. Zabona Hamisi Mayombya akiweka ndani. Matthew Tagis Mamanya amecheza mlinda mlango. Ni kona. Hashim Musa amefanya ukatili wa hali ya juu. Tazama hapa, akaupaka mafuta na akaupeleka nje. Na ni dakika 90 ndizo ambazo zinatamatika kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Full time, Pamba Jiji 0, Mbeya City 2, dakika zote 90. Mimi ni superstar wa zamani Isa Suleiman. Bye bye.